Mambo vipi mdau wa Kusini Icon? Tuchukue nafasi hii kuwaombea wale wote ambao wamepoteza maisha na wamepoteza ndugu zao. Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi. Amen. Lakini pia wale ambao wanauguza majeraha, basi Mwenyezi Mungu aweze kuwaponya kwa haraka sana na waweze kurejea kwenye shughuli zao za kila siku. Niliwamisi sana na niliwakumbuka sana, na sasa leo nawasogezea huu mzigo hapa, mzigo kuitwa Tit for Tat. Mzigo tunaanza moja kwa moja kwenye maeneo fulani hivi ya soko. Kwenye haya maeneo ya soko kuna huyu dada anaitwa Nkiru. Yeye ni mpishi, yani kwa kifupi ni mama ntilie. Anapika vyakula vyake na watu wanakuja wanakula. Sasa akiwa anaoshaosha vyombo, na upande wa pili kuna huyu dada anakuja anaitwa Mariana. Sasa Nkiru baada ya kumaliza kuosha zake vyombo, akamwaga maji, bahati mbaya akamwagia Mariana. Mariana aliwaka kinoma, kwa nini amwagie maji? Akumuona kama anakuja, akasubiri apite ndio amwage maji yake, lakini yeye amemwagia maji kwa makusudi. Lakini Nkiru aliomba sana kwamba hakufanya makusudi kumwagia maji, imetokea tu bahati mbaya, na yeye hakujua kama anakuja, ndio akamwaga maji. Alimkunja vibaya, hataki kuolewa. Watu wanamwamulia hapo. Sasa akatokea huyu mchizi anaitwa George, ni mpenzi wake na Mariana, akawa anamuokoa mpenzi wake aachane na vurugu vurugu zisizokuwa na msingi. Hatimaye bidada akamwambia basi nitakulipa, akatoa pesa akamwambia atamlipa pesa yake, na bidada akasema kama anaweza kumlipa basi gauni yake ina kosti naira milioni 1.3. Nkiru akasema hata yeye mwenyewe tu kama yeye akosti hiyo naira milioni 1.3. Mchizi akapambana sana mpenzi wake atoke pale. Baada ya bidada kukubali kuondoka, Nkiru huku nyuma alikuwa anavimba kinoma, sogea uone, sogea uone, anamvimbia. Mchizi akamchukua mpenzi wake wakafika hadi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, bidada anawaka kinoma, amemind vibaya. Na mchizi akamwambia waache, Nkiru ni mtu poa sana, na alimuomba msamaha. Kwa nini anakuwa hivyo? Ila bidada hakutaka kabisa kuelewa, amemharibia gauni lake, inakuwaje haribu gauni lake? Na mchizi akamwambia achane kabisa na hayo mambo, aende akampikie chakula. Bidada akawaka sana, akamwambia gauni lake limeharibika, alafu anataka apikiwe chakula? Haiwezekani, kama anataka aende akale huko mtaani. Bidada akasepa. Mchizi alibaki kuumia tu. Changamoto hii. Sasa leo Nkiru kibandani kwake wakaja washikaji wawili wanajifanya wao ni task force, wamekuja kukusanya hela ya ushuru. Akawa anaambia mbona mimi ushuru nalipa, na nikitaka kulipa ushuru naenda nalipia ofisini, ninyi kina nani mmekuja hapa? Aliwachamba vibaya mno, na mwisho wa siku akawamwagia maji kwenye beseni. Tu Nkiru moto wa kuotea mbali, sio kumwingia ovyo ovyo. Akaokota vibakuli vyake alafu akasepa. Huku Mariana amemind kinoma, ameambiwa kazi alotuma amefeli. Sasa George amekuja haya maeneo, Nkiru akamfata mchizi na akamlalamikia kwamba ile siku yeye hakuwa amezamilia kumwagia maji mpenzi wake, na aliomba msamaha, lakini ametuma task force ije imfanyie fujo hapa mgani kwake. Mchizi akabaki kushangaa inakuwaje hivi? Hakuamini kabisa kama Mariana anaweza kufanya ujinga kama huu. Sasa baada ya muda kupita, leo tunamuonesha Nkiru amebeba mfuko na anamuomba msamaha Mariana. Akamwambia nimekuona unafanya jogging na nikakuita nikuombe msamaha. Kilichotokea sikuzamilia, kimetokea tu kwa bahati mbaya na sikuwa nimezamilia kukufanyia vile. Naomba uchukue hiki chakula na imani utakipenda tu. Chukua hiki chakula kama msamaha wangu kwako. Bidada akakubali na akachukua kile chakula akasepa nacho. Sasa baada ya kufika nyumbani, anapiga simu kwa watu wake wamletee chakula, lakini watu wanamwambia wako mbali sana, hawawezi kumletea chakula kwa sasa. Bidada akabaki analalamika tu na anagoma vibaya mno. Sasa akakumbuka kwamba kuna chakula alichopewa na Nkiru, ikabidi akifate tu na akaanza kukila. Baada ya kula vijiko kadhaa, alikipenda kinoma kile chakula, kilimvutia kinoma, akawa anasifia tu ni kitamu. Na baada ya muda sasa, mchizi amerudi kutoka kazini na mshikaji wake, lakini baada ya kufika nyumbani, nyumba imekaa shabagalabagala, yani haieleweki. Alafu Mariana amelala kwenye sofa mguu mmoja juu. Mchizi akabaki kushangaa tu na akamwambia mshikaji wake anakuja, anaenda chumbani. Na baada ya kufika chumbani akakuta chumba kimekaa shabagalabagala pia. Du, huyu Mariana ni mke kweli? Hii ni changamoto kabisa. Sasa leo Nkiru amepoa ofisini kwake na kidogo anaingia Mariana. Bidada akastuka kawa anashangaa, amefuata nini ofisini kwake? Akawa anamwambia sijaja kwa ajili ya vurugu hapa, ila nimekuja nataka kuzungumza na wewe. Sasa kidogo akawa amekuja polisi.
Akamwambia umeniletea na polisi ofisini kwangu. Polisi akasema mimi nimekuja kununua chakula tu, na akamwambia chakula kimeisha. Sasa wakawa wamekaa chini wayazungumze. Akamwambia kile chakula alichompa alikula na alikipenda. Nkiru akasema kutegemea kama angekula kile chakula. Akamwambia nilikula kwa bahati mbaya, lakini nilikipenda. Na akamwambia kwamba anataka aende nyumbani kwake akampikie chakula. Bidada akasema nimemaliza kupika, lakini nataka nirudi nyumbani, kuna familia yangu. Lakini kama utanilipa pesa, mimi ni business woman, lakini kama utanilipa pesa basi nitakuja kukufanyia kazi yako. Na bidada akamwambia sawa, nitakulipa pesa. Wakawa wamefuatana hadi nyumbani kwake, na Nkiru akaanza kupika chakula kwa ajili ya bidada. Sasa akiwa anaendelea kupika, Mariana akampigia simu mtu kwa ajili ya kuja kufanya usafi, na mtu akamwambia haiwezekani kuja kufanya usafi siku ya leo. Aliwaki kinoma akamaindi. Na Nkiru akamuuliza shida iko wapi? Bidada akamwambia watu wa usafi. Akamwambia haina shida, mimi nipo nitafanya usafi nyumbani kwako, wala usijali, nitakufanyia usafi na patakuwa safi, mimi nipo usijali. Lakini Mariana aliendelea kuwaka kinoma, na baada ya usafi kumalizika pamependeza kinoma, na bidada akaja akampatia pesa za kutosha, naira 150,000. Nkiru alibaki kushangaa tu, pesa zote hizi kwa ajili yake, kwa ajili ya kupika tu na kufanya usafi. Hakuamini, hajawahi kushika pesa kama hizi. Na bidada akamwambia iwe siri yao, kama yeye alienda pale kumpikia chakula na kumfanyia usafi, afanye siri yake. Ila Nkiru akasema nifanye siri wakati umenipa pesa zote hizi kwa ajili ya usafi na kupika? Akamwambia tafadhali, naomba uifanye hii kuwa siri. Basi wakakubaliana na bidada akasepa. Sasa mida ya baadaye bidada akajifanya yuko jikoni anapika kile chakula, na George alivyorudi akamkuta bidada anapika. Mchizi alishangaa kinoma kwamba mpenzi wake leo anapika, na akafurahi kinoma, akamwambia amemwandalia chakula ambacho anakipenda, aende akajiandae afu aje kula. Mchizi akasema siwezi kwenda kujiandaa, nitakula hapa sasa hivi. Na bidada akamwekea chakula mpenzi wake. Mchizi alikula, alienjoy sana, chakula ni kizuri sana. Sasa leo akiwa anapata chakula, mchizi akawa anafurahi kinoma, chakula ni kitamu sana, anapenda sana namna mpenzi wake ambavyo sasa hivi anapika. Na mwisho mchizi akamwambia ofisini kwake amepata dili kubwa sana la pesa, kwa hiyo anatamani kufurahia na watakuja hapa na wafanyakazi wake wa kazini waje wafurahie kupata kwa hilo dili. Kwa hiyo anahitaji waandae chakula na mpenzi wake ndo anamwachia waandae kwa chakula. Watu wa ofisini wako excited sana kuja kuona chakula ambacho anakipika. Amewapa taarifa kuhusu chakula ambacho anakipika, wanatamani sana kuja kukiona iko chakula ambacho anapika. Mariana alistuka kinoma, akabaki amepigwa na butwa, hajui cha kufanya. Sasa siku ya siku ikafika, bidada yuko na kuku wake pale, anatakiwa kuandaa mapishi sasa. Alikuwa amechanganyikiwa kinoma, sikufichi. Wewe mwenyewe si unamuona amepagawa kinoma. Kifupi, Mariana hajui pa kuanzia wala pa kumalizia kwenye kupika, yaani hajui kabisa kupika na hataki hata kujifunza kuhusu kupika, na ndio maana alimlipa pesa Nkiru aje ampikie nyumbani kwake. Akawa anampigia sana simu Nkiru aje nyumbani kuja kumpikia, lakini bidada yuko bizi anafanya zake usafi, simu inaita sana, simu imeita sana hadi bidada akachanganyikiwa, na mwisho baadaye bidada akaipokea simu, akamwambia anamwomba aende nyumbani kwake akamsaidie kupika, mume wake ana sherehe. Ila bidada akamwambia kwa sasa hawezi kutoka, mumewe amempiga sana, jicho lake moja limekuwa jeusi, hawezi kutoka, yani akitoka tu atamuua. Bidada alichanganyikiwa sana, akamuomba sana aende akamsaidie kupika, atamlipa naira 300,000. Bidada alistuka, naira 300,000 ni pesa nyingi sana kwake. Akamwambia ataangalia cha kufanya. Ile anamaliza kuongea na simu, mumewe huyo hapa akamwambia kama anataka kufa basi ajaribu kutoa mguu wake kwenye hii nyumba aende huko nje. Bidada akapagawa na akampigia simu akamwambia atamfundisha, atamwelekeza kupika akiwa hapa nyumbani, na akaanza kumwelekeza kila kitu cha kufanya, amkatekate kuku, atie viungo, kisha aweke jikoni. Sasa kwenye maelekezo sasa namna ya kupika, bidada ameelekezwa na ameweka jikoni, huku mchizi akatokea akampokonya simu mkewe, ikasikika kelele tu. Mariana akapagawa kinoma kwenye simu, Nkiru hayupo. Sasa ikabidi afanye mapishi yake yeye mwenyewe tu. Hatatoboa kweli? Ngoja tuone. Sasa muda umefika, ameandaa vyakula vyake freshi.
Na mchizi alikuja na mshikaji wake pamoja na mdogo wake na Mariana anaitwa Maureen, na mama yake mkwe akaja pia kwa ajili ya misosi. Na mchizi akamchumbia bidada mbele ya watu wote kwa kumvisha pete. Watu walifurahi sana. Sasa muda wa chakula, Mariana akamtonya ndugu yake kwamba kile chakula sio kizuri, ni kibaya mno. Sasa kwenye kula chakula, mama mkwe aliona chakula sio kizuri, hakinogi, ni kibaya, kina chumvi kama yote. Mama aliwaka kinoma akasepa. Mchizi alibaki kupania watu, amezalilishwa kinoma noma mbele ya mama yake na rafiki yake. Mida baadaye aliwaka sana kwa bidada, kwa nini amuongopee? Aliwahi kumfosi kitu chochote kufanya humu ndani? Kwa nini amuongopee? Na anajua kwamba hajui kupika. Kwa nini amuongopee? Basi amwambie ukweli, ni nani ambaye alikuwa anakuja nyumbani kwake kupika? Ikabidi afunguke ukweli kwamba Nkiru ndo alikuwa anakuja kupika hapa nyumbani. Mchizi aliwaka kinoma, mtu kutoka nje anakuja nyumbani kwake kupika chakula kweli? Alimwakia sana mpenzi wake na mwisho akamtimua asepe nyumbani kwake. Na bidada ikabidi asepe tu, akarudi hadi nyumbani kwa mdogo wake Maureen. Na akamuuliza mdogo wake kama alikuwa anajua kama mama mkwe atakuwa pale. Na bidada akasema alikuwa anajua ila aliambiwa ni surprise. Alibaindi kinoma na akamtimua mdogo wake. Sasa mchizi akamfuata Nkiru akaenda kumwambia kwamba wewe ndio ulikuwa unakuja nyumbani kwangu kupika. Ila Nkiru alikuwa anakaza, anakataa, anaendelea kusimamia msimamo wake kama alivyoambiwa iwe siri. Aliendelea kukaza kwamba hajui na hajawahi kwenda nyumbani kwake kupika. Ila mchizi akamwambia mwenzako amesha confirm na amekiri kwamba wewe ndio ulikuwa unaenda kwake kupika. Na akampa dili kwamba awe anaenda pale kwa ajili ya kufanya usafi na kumpikia kwa kuwa alishaianza hiyo kazi. Sasa leo Mariana akaja hadi nyumbani, akamtafuta sana mpenzi wake hayupo. Akakuta nyumba safi imependeza. Akaingia hadi chumbani akakuta kusafi. Akapoa na mwisho wa siku akaona kitambaa kwenye kiti. Na kwenye kumbukumbu zake anakumbuka hiki kitambaa ni cha Nkiru. Akaamini moja kwa moja Nkiru amemchiti, ametoka na boyfriend wake. Alimaindi kinoma. Sasa huku upande wa pili Nkiru amerudi kutoka kazini, amemkuta mumewe na akamwambia hizi pesa amezitoa wapi? Bidada akasema hizi pesa alikuwa ana save tu, anazitunza kwenye biashara zake, ndio pesa ambazo anatumia kulipa kodi na ndio pesa ambazo yeye mchizi anachukua na kwenda kulewa na kufanya betting. Mchizi alimaindi kinoma akampiga mkewe. Sasa simu ikaita. Mchizi kupokea simu, ikasikika sauti ya Mariana akimwambia kwamba amemkaribisha nyumbani kwake, ameamua kutoka na mumewe. Mshenzi sana huyu. Hatukujua nini kiliendelea. Na sasa leo tunamuona fundi wa magari amekuja kwa bidada kuleta gari, na akawa anamwambia bidada kwamba siku nyingi zimepita, rafiki yake Nkiru hajaonekana kazini kwake kwenye kupika. Akamuuliza kwa nini, ila akamwambia za ndani zinazosemekana ni kwamba amefungiwa ndani na mume wake na anapigwa kila siku. Bidada akamuuliza anapajua nyumbani kwake? Akamwambia sipajui, ila ukinipa pesa nitakupeleka. Akamwambia tampatia pesa. Basi wakaenda hadi nyumbani kwa bidada, na bidada amekutwa huku amebananishwa na mumewe, ni anapigwa tu. Mariana akamwambia akithubutu kumpiga bidada kwa mara nyingine, basi ataozea jela miaka yake yote. Walimwashia moto sana, na mwisho wakamchukua bidada wakasepa naye. Na Nkiru akawa amechukuliwa hadi nyumbani kwa Mariana, na bidada akamwambia ataishi naye hapa nyumbani kwake, asiwe na wasiwasi. Akamwelekeza kila kitu kwamba kila siku ilikuwa ni kazi ya kupigwa tu na mumewe. Pesa anatafuta yeye, ila mumewe anaenda kufanya betting na mambo ya kulewa huko, lakini akirudi ni anampiga kwa muda wa takriban miaka 12. Akamuuliza mtoto wake yuko wapi? Akasema mtoto yupo kwa bibi yake, ameenda kwa ajili ya likizo. Baada ya Nkiru kuhamia hapa, na bidada akaamua kumuomba bidada amfundishe kupika, na zoezi zima la kufundishana kupika likaanza rasmi. Bidada akawa anafundishwa kupika, na bidada baada ya siku kadhaa akawa ameiva tayari kwenye mapishi. Nkiru anamsifia anaweza sana kupika, chakula kimeiva, chakula kinavutia. Na bidada akaanza kupika chakula, anampelekea mchizi kazini, anaandika na kaujumbe. Mchizi anafurahi kinoma, anachekea tu, mpaka na ujumbe pembeni anabonda na msosi. Na bidada alimfundisha vitu vingi sana shoga yake, namna ya kuishi na mume, kila kitu, yani alimfundisha vitu kibao. Na bidada sasa yuko tayari kwa ajili ya kuwa mke. Akitaka kulala anasali, Na leo akamtumia message mpenzi wake kwamba anampongeza kwa ajili ya promotion na anajivunia sana kuwa na yeye. Sasa leo bidada yupo hapa amepoa na piga piga zake kazi, mlango ukagongwa na akaingia mchizi. Baada ya mchizi kuingia, bidada akamwambia kwamba alikuwa anapokea chakula na bidada akasema yeye ndo amepika tangu kuanza mwanzo hadi kinaiva mpaka kinakamilika namna ile. Akamwomba sana msamaha kwa kumdanganya kuhusu kupika na sasa yuko tayari kwa ajili ya kumpikia na kuwa mke kwa ajili yake. Na mchizi naye akapropose kwa mpenzi wake, akapiga goti na akamvisha pete. Wakakumbatiana na Nkiru akatokea, wanafurahi tu, penzi limerudi tena bana. Sasa bidada leo akamwambia Nkiru kwamba yeye anaenda kuishi kwa mpenzi wake na hii nyumba ni ya kwake kuanzia leo, hataishi humo. Vijana uamini alichoambiwa, akawa anamuuliza nimekufanyia nini mpaka na deserve haya yote? Akamwambia yeye ni mtu mwema na anastahili hivi vyote anavyofanyiwa. Bidada alifurahi sana na alishukuru sana, na akaambiwa kuhusu ada ya mtoto wake mumewe atalipa kila kitu. Na kidogo George akaingia ndani. Nkiru akamuuliza kwamba mkeo ameniambia kwamba natakiwa kuishi kwenye hii nyumba, hii nyumba kuanzia sasa ni ya kwangu. Na mchizi akasema ndiyo, ni nyumba yake. Basi bidada alifurahi sana na akawabebea mabegi tayari bidada kwa ajili ya kwenda kuishi na mpenzi wake nyumbani kwake. Lakini baada ya kufika nje, wakiwa wanaondoka, akawaomba sana waende wakamtoe mume wake jela. Mtoto wake hatojisikia vizuri kwamba eti mama yake amemfunga baba yake. Wakamwambia wataangalia namna ya kufanya, lakini ahakikishe hatorudi tena kwa yule mwanaume. Na hapo ndipo tunaumaliza huu mzigo wetu wa kuitwa Tit for Tat. Mimi naitwa Majis Junior. Niandikie umeuonaje huu mzigo. Till next time. Ciao.